Kuna vitu we have to rule out.
Mm.
Waona?
Mhm.
Kwanza watu wasema kuna socio economic factors.
Okay.
Mtu weza sema mtoto mwenye yasoma private kali na yule yasoma public yenye hata mwalimu hajali, definitely kutakuwa na utofauti.
Mm. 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 Mm.
Ona, utakuta mmoja labda English ni perfect fluent, mwingine you struggle.
Sana. Mm.
So kuna those differences.
Mhm.
Alafu pia kuna yule aliingia shule kuchelewa, so utakuta ni mkubwa lakini hashiki.
Mm. Mm.
So hizo ni vitu huwa tuna consider.
Kuna consider, okay.
Alafu hata during assessment you have to rule out any other mental issues. Na hizi ni kama ile intellectual disability.
Mm.
Kama mtoto ako na intellectual disability, definitely grasping yake potential is very different from these other people.
Mhm. Mwingine.
So huyo hautasema ako na learning disability.
Okay. Mhm.
Pia kuna other mental issues ama other physical magonjwa mengine tu yanaweza affect brain.
Mm. Mm.
Brain iko na different parts.
Mhm.
So ile part ya comprehension, ile part ya kuongea, ile part ya kuona.
Mm.
Inaweza kuwa mtoto ako na shida ya macho, so yeye yuona zake ama sauti kuongea.
Mm.
So kuna very many factors that come into play when we talk about learning.
Mm. Mm.
So for someone to be diagnosed na learning disability, kuna assessment thorough imefanyika, na ndio we greatly encourage wazazi wapeleke tu mtoto kwa specialist, ndio tuweze kurule out hizi vitu, tujue shida ni nini, ama labda hata hakuna shida, yeah.
Mm. Okay. Mm. Okay.